Inasema, ninyi mkunjuapo mikono yenu.
Inasema, Ninyi mkunjuapo mikono yenu.
Nitarudia. Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Nitaficha macho yangu nisiwaone. Kwa sababu gani?
Naam. Muombapo maombi mengi sitasikia.
Muombapo maombi mengi sitawasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Maana kinachowazuilia ni mikono yenu imejaa damu. Jamani, haleluya! Madhara ya kumwaga nini? Madhara ya kumwaga damu ya mtu. Unapomwaga damu ya mtu, madhara yake namba moja, hata ukiinua mikono yako kumwomba Mungu, Mungu anasema hawezi kusikiliza wala kutazama, kwa sababu mikono inadaiwa, ina damu. Atusaidie huyu Yesu. Madhara ya kumwaga damu. Lakini sikiliza kwa makini, Mungu huwa hasamehe dhambi ambayo haijatubiwa. Mungu huwa hawezi kusamehe dhambi ambayo haijatubiwa. Hiyo weka kwenye mstari. Mungu hawezi kusamehe dhambi ambayo haijawahi kutubiwa. Dhambi ambayo haijawahi kutubiwa itaendelea kusimama mbele za Mungu na kudai. Na ndio maana nazungumza hapa, mkunjuapo mikono yenu kuomba maombi mengi sitasikia, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hii ndio sababu naona makanisa mengi hayaendi, hata kama wakianza kuomba hawawezi wakajibiwa. Mungu ananyamaza kimya na kuwa mbali. Kwa sababu gani? Unakuta mikono ile inayomwinulia Mungu, unakuta mikono imejaa damu. Sema haleluya, sema haleluya. Damu ya mtu inazuia maombi yasijibiwe. Mikono iliyoshika damu ya mtu, hata kama ingeinuka ikainua mikono kumwomba Mungu, Mungu ananyamaza kimya, hawezi kuangalia, kwa sababu mikono ile ni najisi. Mungu hawezi kusikia. Madhara ya kumwaga damu ya mtu. Na mwagaje damu ya mtu, pasta? Watu wengi wanashirikiana katika kutoa mimba, na ndio sababu nakuta makanisa mengi ya elimu, unakuta mama mchungaji ni daktari wa kufundisha mabinti wana.